Ni tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, siku nzuri kabisa ya Jumapili. Nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadha za kupitia namna magazeti yalivyoandika katika kurasa zake za mbele kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua na kuendelea kuwa pamoja na sisi, lakini usisahau kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini. Lakini kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Tuanze udukuzi Jumapili ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi Jumapili ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni waathirika wa Sabaya afunguka, ametudhalilisha. Ni diwani aliyepigwa kuporwa pesa na Sabaya, asema Mungu ametenda. Lema asema ni funzo kwa wengine. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti la Nipashe limeandika Dr. Shoo tuponye majeraha, amkumbusha Rais Samia ahadi yake ya kwanza kwa taifa, yeye aomba aombewe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Watanzania fursa tele, sekta ya nishati madini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika wivu wa mapenzi ni tatizo la akili. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika mwanzo mwisho wa kifo cha Gaddafi, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miaka 5 baada ya harambee Siti binti Saad, ujenzi makumbusho ya kazi zake Fumba wayeyuka, wengi walioahidi kuchangia waingia mitini, eneo la telekezwa wakazi wasotea fidia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Hemed aipa agizo Wizara ya Kilimo, ataka Zanzibar ijitosheleze uzalishaji wa chakula. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika askari polisi 716 wapandishwa vyeo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo pia limeandika asasi zimechangia kudhibiti maambukizi mapya ya VVU. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Zanzibar Leo Jumapili ya leo ya Oktoba 17. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, jicho letu sasa ni katika gazeti la Mzalendo. Mzalendo Jumapili ya leo lenyewe limeandika Samia aingilia kati bei ya saruji mabati, amwagiza waziri wa viwanda kukutana na wazalishaji kuona njia za kumpunguzia mzigo mwananchi. Pia serikali katika ujenzi wa madarasa, hatua Arusha kupokelewa na mamia ya wananchi barabarani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika aanika malengo ya ajira, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Mzalendo limeandika Odinga atia neno ukabila Tanzania, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ulevi, wivu wa mapenzi vyatajwa kuchochea mauaji mkoani Kagera, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mzalendo. Mzalendo pia likiandika Dr. Mwinyi atoa msaada wa boti 2 za usafirishaji, habari imeandikwa katika ukurasa wa 16. Uzinduzi kadi CCM kielektroniki watikisa Dodoma, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mzalendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mzalendo, mikononi mwangu ninalo gazeti la Jamvi la Habari. Ndiyo habari iliyopewa kipaumbele ni Mungu amemleta Samia kuponya majeraha. Askofu Shoo asema ni wajibu wa wote ambao Mungu amewapa mamlaka kutimiza wajibu kwa unyenyekevu, uaminifu na upendo. Rais Samia asema ataendelea kuwahudumia Watanzania kwa jicho la huruma kadiri Mungu atakavyomwezesha. Ahidi kufanyia kazi changamoto ya watumishi wa afya katika hospitali ya rufaa ya KCMC, kuwezesha wanawake zaidi kugombea. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika waliochanja uviko 19 wafikia milioni 1 kasoro, habari katika ukurasa wa 4.
Mo Dewji Tanzania salama kwa uwekezaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika Rais Samia apeleka shangwe vijiji 14 Serengeti. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani Jumapili leo, tukianza kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenyewe limeandika mapema tu Simba yaiteka Gaborone, shangwe kama lote, Gomez ahidi mashabiki. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Diarra ashtua Yanga pressure, mabosi wa hesabu saa tu, Nabi aamua kujipanga upya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Kelvin John anatupia tu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Azam FC ya komaa, mechi ya marudiano Pyramids vs Azam ni Oktoba 23 Cairo, Misri. Sikia CR7 mchana ole Man United. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika ligi kuu bara leo Jumapili ni Mbeya City vs Dodoma saa 8 kamili mchana Sokoine huko mkoani Mbeya. Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, tutazame sasa gazeti la Sport Extra. Sport Extra Jumapili ya leo ni uhondo tu, lenyewe limeandika kazi imeisha, Simba waiteka Botswana, Galaxy waingia mchecheto, Gomez akabidhiwa jina la mtu hatari. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra limeandika Nabi achimba mkwara mzito. Mkwara gani huo? Kurasa za ndani za gazeti hili zimeandika kwa uzuri zaidi. Azam FC ya banwa nyumbani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Yanga aipa mbinu Simba Sports Club. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Sadio Mane, Firmino waweka rekodi Liverpool ikipata ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Watford. Lakini gazeti la Sport Extra limeandika mechi za weekend hii huko nchini Uingereza, Everton vs West Ham, Arsenal vs Crystal Palace ni mechi ambazo zinakwenda kupigwa. Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.